Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Swala la Hamisa Mobetto pamoja na MBAPPE linazidi kuwa swala moja kubwa sana. Sasa hivi bwana tuko na MWIJAKU. Kama ambavyo Yaga anasemaga kwamba yeye bwana ni msemaji wa familia ya Mobetto, lakini pia yeye ni kaka halali wa Hamisa Mobetto. Japo ndo hivyo sio kuzaliwa tumbo moja, lakini anasema yeye ndo kaka halali wa Hamisa Mobetto. Na kila siku MWIJAKU aga anasema kwamba bwana Hamisa Mobetto, huu mwaka usiishe bila kuolewa. Huu mwaka usiishe bila kuolewa au kuingia katika mahusiano yaliyo serious. Ili bwana kina Fred Vunjabei, kina Diamond Platnumz waweze kuumia, kwa sababu bwana wao walikuacha kwa kuzani kwamba wewe ni mwanamke mbaya na nini, so inabidi utafute mwanaume fulani hivi mwenye pesa zake mjini, mwanaume fulani mwenye jina lake mjini, ili aweze kukuoa na uwe katika ndoa safi kabisa. Unaona bwana. Na akasema pia kwamba laiti kama Diamond Platnumz labda ndo akajitokeza akasema mimi nataka nimuoe Hamisa Mobetto, anasema kwamba MWIJAKU nitakapofika kuisoma barua ya posa, kwa sababu mimi ndo kaka wa Hamisa Mobetto, nitakapofika na kuisoma barua ya posa nikakuta ni ya Mwambino, anasema lazima ile barua nitaichana chana, nitaichana chana na kuitupilia mbali. Unaona bwana. Na akasema pia kwamba mama, tafadhali sana, kama Diamond Platnumz ndo akileta barua pale nyumbani, tafadhali naombeni msiniite mimi kuja kuisoma hiyo barua. Ni bora mkaisoma wenyewe na kutoa ile nini? Na kutoa majibu wenyewe, lakini mimi sihitajiki kabisa kuja kuisoma barua ya Mwambino. Lakini pia Fred Vunjabei akasema Hamisa Mobetto, fanya juu chini usiolewe na mpumbavu kama Fred Vunjabei. Hawa ni watu ambao MWIJAKU hataki hata kuwasikia kujinvolve katika maisha ya Hamisa Mobetto. Sasa Hamisa sasa hivi kama tunavyoona na ameelekea kwa MBAPPE. Anasema moyo wake ndo umetua kule. Moyo wake ndo umetokea kumpenda sana MBAPPE. Kwa sasa Hamisa Mobetto anasema sasa hivi atafanya juu chini ili awe na MBAPPE. Na harakati ya kwanza ambayo kaanza kuifanya Hamisa Mobetto ni kujifunza Kifaransa. Ni kujifunza Kifaransa kwa ajili ya MBAPPE. Sasa MWIJAKU baada ya kuona dada yake sasa hivi bwana ameshaanza kumvizia vizia MBAPPE, MWIJAKU amekuja hapa na kucomment kwa Hamisa Mobetto baada ya Hamisa kuwa ameposti picha moja safi, alafu anakuja kusema kwamba oh my goodness, alafu akaweka emoji ya love. Sasa MWIJAKU akaja akacomment kwa kusema Hamisa Mobetto, akaweka love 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 kama nne hivi, na kusema kwamba sasa dada yangu mwaka tunaumaliza vizuri sana. Anasema huku kaka yako DC, kule mpwa wako MBAPPE. Naona bwana, huku nipo kaka yako DC, kule mpwa wako MBAPPE. Yakaja akasema MWIJAKU hujui walisemalo. Yakaja akasema kwamba MWIJAKU kwa huu uzuri dada yako ameshindwa kabisa kumleta Kanye West aje atoe mahari. Kwa huu uzuri dada yako ameshindwa kabisa kumleta Kanye West aje atoe mahari. Yaani mwambie Hamisa Mobetto tunamtaka Chris Brown ama Drake ndo awe shemeji yetu na sio MBAPPE. Unaona bwana. Lakini MWIJAKU anasema sasa mwaka tunaumaliza vizuri kwa sababu Hamisa Mobetto upo nafukuzia nafasi kwa MBAPPE, na mimi kakako DC huko nipo nazidi kuupiga mwingi. Mambo yanazidi kuwa mazuri, mambo yanazidi kuwa safi. Komenti za waja kwa Hamisa Mobetto zimekuwa ni nyingi kweli kweli, kila mmoja akijaribu kuongea lake, na nyingi hasa ziko kule kwenye account ya Instagram ya MBAPPE, baada ya Hamisa Mobetto kuwa amefika kule na kucomment kwamba sisi tunakupenda hivyo hivyo MBAPPE. No matter what umelikosa kombe, no matter what Messi amechukua kombe, lakini sisi tunakupenda wewe MBAPPE hivyo hivyo, utawaambia watu wako wakutafasirie. Comment za waja zimekuwa ni nyingi kweli kweli, ambapo huyu hapa anasema kwamba amesema Beto, una comment Kiswahili kwako unaandika Kiingereza, bongo hatari sana. Bongo bahati mbaya kweli wewe. Kwamba eti Hamisa Mobetto kule kwenye posti yake kwenye Instagram yake ameweza kusema kwamba mimi MBAPPE bwana, Anajifunza Kifaransa kwa ajili yake, alafu pia akaweka na kaneno ka Kifaransa pale na kuandika pia posti nyingine tena akaandika kwa Kiingereza na nini. So huyu hapa anasema kwamba kama kwako unaandika Kiingereza lakini kwake unakuja kuandika Kiswahili kweli? Si ni bora kwake ungeandika Kiingereza alafu kwako ukaandika Kiswahili. Mwingine pia akaja akasema kwamba tutamwambia tu hapa watu wameandika Kifaransa kweli, watu wanajua. Kasa kwamba Hamisa mie naona wivu tu, yani anti Hamisa kila mtu wewe unampenda MBAPPE, sasa hivi upo kwake. Mwingine pia akaja akasema Hamisa unampenda yeye na kiatu chake hata kama kombe hatuna. Mwingine pia akaja akasema Hamisa kumbe wewe dada una kichwa kibovu hivyo. Mwingine pia akaja akasema Hamisa Mobetto is a celebrity from East Africa, Tanzania. Also is an ambassador for Rick Ross brand. What she said is, we all love you the way you are. Someone will just translate. I offer to do so. Mwingine pia akaja akasema kwamba Hamisa Mobetto unamjua, unamtupia mikuki naona. Mwingine pia akaja akasema kwamba Hamisa watamtafasiria wenzie, lakini sisi ujumbe umeshafika kwamba tunampenda hivyo hivyo. Tunampenda hivyo hivyo. Mwingine pia akaja akasema, anasemaje huyu? Anasema kwamba Hamisa du, kwa kweli wa Bongo hatunaga dogo. Kwa sababu kwamba Hamisa pumzika sasa, tatizo unazurura sana kwa wanaume tofauti tofauti. Kwa sababu kwamba Hamisa Mobetto amesema eti watakujaga tena mara nyingine. Unaona bwana kwamba hapo alivyoandika Nevo Levidrons baada ya MBAPPE kuwa ameposti posti yake hiyo akiwa ameshikilia kiatu chake huku kombe la dunia liko kwa pembeni, akaja akasema Nevo Levidrons kwamba bwana tutarudi kwa baadaye, tutarudi tena baadaye, tutarudi tena baadaye. Akaja akasema don't worry, nitamwambia usijali Hamisa Mobetto ni kitu gani ambacho umeweza kukiandika. Unaona bwana, so watu hapa wanakijua Kifaransa safi kabisa. Kuwa na wabongo kama hawa kidogo ambao wanajua lugha za mataifa mbalimbali kidogo inaleta motisha kwamba bwana kidogo Tanzania tuko vizuri, watu wanajua malugha sehemu ya nchi mbalimbali. Mwingine pia akaja akasema kwamba Hamisa, lengo lako hapo MBAPPE akutafute kama yule tumbo alivyokutafuta. Watu wana shobo jamani. Hamisa Mobetto lengo lake hapo atafutwa na MBAPPE kama ambavyo Rick Ross the big boss alivyomtafuta kipindi kile ambapo Hamisa Mobetto amehitaji kuwa karibu na Rick Ross, na Rick Ross akawa amepokea kwa hali na kwa ukaribu sana. Hizo ni baadhi ya komenti za watu. Wewe sijui una maoni gani? Weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nayo na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.